Subscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has bilioni, mambo ni mengi, mambo ni mazito. Unaambiwa leo mtoto wa Harmonize kwa mara ya kwanza anaicheza MANG'DAKIWE. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo vimetushangaza. Binafsi nimeshangaa e bwana, yani leo Zuu aliyejaliwa za wanasema jana ameanza kucheza, amefikia hatua ya kuweza kuwa binti anayetambua mpaka nyimbo. Ningesema bwana, hii ni hatari sana. Basi pia nguvu ya MANG'DAKIWE sio nguvu ya kitoto, kwa sababu pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaashiria kwamba inapendwa, inasikilizika, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo pia hata wewe mwenyewe ukipata nafasi ya kuweza kusikiliza ama kuitazama, unaweza kuona kabisa ni baadhi ya vitu ambavyo watu wanavipenda na ni baadhi ya vitu ambavyo watu wana enjoy kuviona. Nimepata airtime ya kuitazama hii, nikaitazama zaidi ya mara moja, nikagundua ni kweli kabisa ni miongoni mwa vitu ambavyo hatuna budi kuvi appreciate, kwa sababu pia vinapendeza na vinaonyesha kwamba vinapendeka. Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kushare na sisi, na mara baada ya kuweza kushare na sisi akawa ameandika ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya mtoto wake. Wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kusoma labda kile ambacho alikuwa amekiandika, video unajua mnaitazama, ndio hii video ambayo inaonekana hapa. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: "Show them my princess", akaweka emoji ya king'ora na mtoto anavyocheza unafurahi, inafurahisha. Na then baadaye akaweka emoji ya love, na baadaye pia akawa ameweka pia emoji ya kucheka. Akawa amemtagi pia Zuu_Konde, akamwambia kwamba mimi nimekubali kile ambacho umekifanya, yani kwa kifupi nime appreciate hiki ambacho wewe umeweza kukifanya. Lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kusoma hapa, amekuja mastaa kadhaa na kuweza kuachia pia emoji za furaha kwa kile ambacho ameweza kukifanya Zuu. Nimesoma komenti ziko 1996, lakini nimesoma baadhi ya komenti chache ambazo nimepata nafasi ya kuweza kuziona. Nimepata komenti ya Karima Story, amesema Zuu, I say, yani Zuu kanishinda mpaka mimi sitaki kuamini ninachokiona. Na mara baada ya kuweza kuongea hivyo, wamekuja watu wengine pia wakawa wamekuja kuandika baadhi ya vitu ambavyo hapa nimeweza kuvisoma mara kadhaa, especially kulingana na kile ambacho Kara alikuwa amekiandika, nikagundua kwamba watu wameweza kuenjoy sana. Kuna mtu amesema ugali unakutesa wewe mtoto ya mjini, haya twende kazi, na ndo kwanza hajatimiza miaka 5. Lakini pia Misa amekuja akasema bwana hicho kiongea ni hatari sana. Nimepata comment ya Kari za Town akasema acha tu ndugu yangu akushinde, kwani wesi umekaria umbea tu. Lakini pia Nasa amekuja akacheka, lakini pia mbona kama ni kweli vile Tukaime amekuja kuongea hivyo. Lakini pia Ntahidwa anasema hivi, kwa kweli hebu posti ya kwako tulinganishe. Hebu posti ya kwako pia tulinganishe. Ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza. Lakini pia kuna mtu ambaye amesema we kazi ni umbea, umbea tu, hivi vitu vingine tumwachie Zuu. Mwambie Konde aache kuiga kila kinachofanywa na Mondi, atapotea tu, kwani yeye habuni vya kwake. Nadhani mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha Princess Tiffah ama video ambayo ilikuwa inamuonesha Princess Tiffah akiwa anacheza wimbo wa DiamondPlatnumz ambao unaenda kwa jina la Iyo. Nadhani tumeiona pia. Nadhani huyu jamaa amejaribu kulinganisha hivi vitu viwili. Anaitwa Haridi, anasema hivi, mwambie Konde aache kuiga kila kinachofanywa na Mondi, atapotea tu na yeye abuni vya kwake. Okay. Lakini pia nimeona comment ziko nyingi hapa. Nimeona pia comment ya Ibla ambaye ni Ibla wa Harmonize, kijana wa Harmonize ambaye ametolewa na Harmonize. Yeye pia amekuja hapa akacheka akasema du, hii ni hatari. Lakini pia Hasani ya haya anasema wow, I love this. Ni baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza na kuweza kuachia maoni yao kulingana na kile ambacho ameweza kukifanya hapa. Na kama ambavyo mwana Harris vile pia unaweza kuwa unaona hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. Yaani ni hatari, ni fire and you can see. Nimeipata pia hii na nimeiona pia kutoka kwa Shadi, anasema mtoto wa Konde hatari, malaika wa watu. Da.
Lamek anasema Konde Girl on fire. Moja kati ya comment ambazo pia zimejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao kuonesha like you wanakubali kila ambacho kinaendelea. Na mimi nimeiona hii nikasema sina budi kushare na mwana HAS BILLION, wacha pia niweze kushare kila ambacho kimeweza kujitokeza. Mwana HAS BILLION, comment zimekuwa ni nyingi kiukweli kabisa ambazo zimeweza kuja hapa. Kwa mfano Brima anasema hivi, go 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 girl, do it, make it. Bwana, kuna mtu ambaye amekuja hapa akasema nayumba, ameimba ka wimbo hako, yani ameenda sehemu ya wimbo na tunatambua kwamba wimbo una jambo hilo. Akawa ameingia hapo na kusema nayumba. So ni baadhi ya vitu ambavyo nimeweza kuvipokea hapa pia kama sehemu ya comment section, na ni moja kati ya vitu ambavyo sina budi pia kuweza kukuletea hapa. Uncle Jumbo anasema hivi, Zuu Konde kama kapitiwa na moshi wakati mzee anakolea anayumba, sio kudensi. Anasema Zuu Konde kama kapitiwa na moshi hivi wakati mzee anakolea then yeye anayumba na sio kudensi. Bwana, ni hatari sana. Tunatambua kwamba Harmonize by the way ni balozi wa sigara na ni moja kati ya watu ambao wanavuta sana. Yaani ni sehemu ya watu ambao kwa kuvuta tu ni jambo la kawaida kwake na ana enjoy pia kuvuta kila ambacho amekuwa kikivuta. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia tumepata ya time na tunaweza pia tukaona hapa baadhi ya wadau wanashare na sisi ya kwamba wanachokiona kwa Zuu sio kwamba Zuu ana dance bali Zuu anayumba, na kuna verse ambayo inasema nayumba pia humo humo ndani. So ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Kuna watu ambao wamekuja hapa wakamtania kidogo. Kwa mfano kuna comment ambayo imekuja hapa kutoka kwa Kiteja, anasema naomba baba unitunzie, naomba unitunzie mtoto huyo, baba mkwe, naomba unitunzie. Do, yes, watu wameshaanza kuweka kidogo pale ahadi mapema. Lakini mama Kehu anasema we, mtoto anacheza huyo ni hatari. Nadhani ndo naifikia hapa comment ya Ibra tena, anasema da, se ni hatari, yani ni fire. Ameacha emoji za kucheka na kacha pia emoji ya kuonyesha kwamba ni fire ama ni hatari. Ni big time pia ambayo nimekutana nayo, ni moja kati ya vita ambavyo nimeviona, kanibidi pia niweze kushare na mwana HAS BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Of course kazi yangu mimi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inampita mwana HAS BILLION, na ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Harmonize ameposti picha mtoto wake Zuu akiwa anacheza, yani kwa kifupi ameshindwa kujizuia na Zuu anacheza kweli kweli. Sijawahi kuona, hii ni kwa mara ya kwanza naona. Uwezo wake nimeuona, lakini pia inaonekana huu wimbo ameushika, anaufahamu kwa sababu hata namna kucheza naona anacheza kama vile hakosei vile. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kujuza update ambazo nakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS BILLION ili usije ukapitwa na update ambazo nitakuwa nimezileta kwa ajili yako. Like that way.
Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.